Ni siku njema, siku ambayo ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji, mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa bado unaendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu, ukielewa na ukijua ya kwamba Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako na kusudi lake ni kuona ya kwamba umeweza kubarikiwa. Basi ni asubuhi njema ambayo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva ili akaweze kuwa ni wa baraka kwetu, nasi mimi na wewe mtazamaji wetu tukaweze kuwa ni wa baraka kwake. Tutakuwa ni wa baraka kwake kama tutaweza kukaa tu na kutulia ili tukaweze kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu, na akaweze pia kuwa wa baraka kwetu, maana atakuwa anatupia tu na anatubariki, na ujumbe ambao Mungu ameweza kumbariki nao ni kwa sababu yetu. Basi mahali ambapo upo karibu, tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Tunasema ni asanti kwa Mungu kwa wakati mwingine ambao umetupatia. Mtazamaji, ombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Tunasema ni asanti kwako Mungu, maana umeona ni vyema tuweze kuwepo ulimwenguni. Neno lako liko mbele yetu, litumie kama chombo tu. Nena nasi ili Mungu utimize mapenzi yako na makusudi yako siku ya leo kupitia neno lako kwetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Mtazamaji wangu, siku ambazo zimepita tumeendelea na kujifunza mpango wa Mungu mwema katika familia zetu na mambo ambayo yanafanya Mungu asitubariki, maana mpango wa Mungu tumejua ni kutubariki, kukaa nasi, kukaa katikati yetu ili tusindi kumjengea kisasi ambacho kinamcha yeye. Na tuliona ya kwamba dhambi kupitia damu iliweza, kupitia familia ya Adamu tulijifunza ya kwamba dhambi inaleta kujificha ficha mbele za Mungu, na tukaona kupitia familia hiyo ya Ibrahimu, wakati mwingine hatuelewi wakati wa Mungu anapotupima ama anapotujaribu. Na pia tukajua Mungu anaweza kutotubariki kwa sababu ya kutojua makusudi yake katika familia zetu, kupitia familia hiyo ya Elikana ambayo tuliona ilipitia wakati mgumu sana. Asubuhi ya leo nataka tujue ya kwamba kupitia neno la Mungu, mpango wa Mungu ni ule wa kubariki familia zetu, kukaa katikati ya familia zetu, na zaidi ya yote anatamani tumjengee kisasi ambacho kina yeye. Na hayo mambo ambayo tunazidi kuiangalia, tunaona jambo la nne ambalo linaweza mfanya Mungu asitimize mpango wake kwetu ni kutojua bado haujachelewa. Kutojua bado haujachelewa. Haya maneno tutayaona katika familia ya Manoa. Familia ya Manoa ilikuwa imebarikiwa na mtoto kijana ambaye alikuwa anaitwa Samsoni. Na tunaona ya kwamba Samson alikuwa mtoto wa ahadi, na pia Mungu mwenyewe ndiye alinena, alitabiri kusaliwa kwake. Na tunaona pia Samsoni alikuwa Mnazari, alikuwa mtu ambaye angetumika kwa kazi ya Mungu. Na tunaona ya kwamba ukisoma hicho kitabu cha Waamuzi sura ya 13 hadi sura ya 16, hapo hizo vifungu zote ama hizo sura zote zikiwa hizo tatu, 13 hadi 16, utaona hiyo historia ya hiyo familia, ile Mungu aliongea na wao, kusaliwa kwa Samsoni, vile alisaliwa, kulelewa kwake, na baada ya kukua mambo ambayo yalianza kumpata. Na tunaona ya kwamba Samsoni akiwa mtoto ambaye alikuwa amewekwa na ameteuliwa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, alifika mahali akapotoka ama akatoka katika hizo njia za Mungu na akatoka katika makusudio ya Mungu. Na alipopotoka pale, tunaona ya kwamba Biblia inatufunza Samsoni Badala ya atimize mpango wa Mungu wa kuwapiga maadui wa wana wa Israeli, aliweza kuingia katika mitego yao na mikononi mwao. Na alipoingia mikononi mwa maadui wao, wakamfanya mambo mengi. Jambo la kwanza, walimtoboa toboa macho yake, akawa haoni tena. Na tunaona ya kwamba Samsoni alikuwa afanye kazi kubwa kwa ajili ya Mungu, na hiyo kazi ilikuwa kuangamiza adui wa wana wa Israeli. Maana tunajua wakati ule baada ya dhambi kuingia, Mungu alikuwa mikononi mwa adui zao. Kwa hivyo Samsoni alikuwa atekeleze kazi ya kuwamazua wale wana wa Mungu mikononi mwao adui. Na tunaona ya kwamba Mungu hakutaka kazi bila kumpa kifaa. Mungu alimpa Samsoni kifaa cha kipekee sana, na hicho kifaa kilikuwa nguvu za kipekee, nguvu ambazo hakuna mtu mwingine amewahi kuwa nazo. Na Samsoni akabarikiwa na hizo nguvu. Na tena katika yale maisha aliingia na mambo mengine ambayo yalimfanya atoke katika ule mpango wa Mungu. Na tunaona alitumia kipawa chake ama uwezo wake aliopewa na Mungu vibaya na bila hata hekima, kwa sababu alianza kuingiliana na wanawake wao maadui zake. Na kwa sababu ya hilo jambo, hao wanawake walitumika kumumaliza zile nguvu zake. Lakini tunaona ya kwamba katika hiyo hali ya kufanya hivyo, pia aliamini watu wasioaminika, na ni wale wanawake ambao walikuwa wasichana wa maadui zake. Na alitawaliwa na hiyo tamaa ya kuwaona tu anawatawamani. Na ndio tunaona Biblia inataka kutufunza sisi kama wanafamilia tunaweza patwa na majanga kama haya. Mungu anaweza ametuweka kundi na mpango. Katikati ya mambo tunayapitia tunaweza kupoteza mwelekeo. Lakini tunaona hicho kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 27 na 31. Biblia inasema wakati ulifika, na wakati ulipofika Samsoni katika ile hali, maana maadui wanafurahia, wakaweka na sherehe wafurahie vile ambavyo wako na Samsoni mikononi mwao, ambaye alikuwa amewakera, amewatisha, walijua ya kwamba atawaangamiza. Na walipoweka sherehe wakataka sasa Samsoni awatumbuize, afanye mambo ili waweze kumdhihaki ambavyo sasa ingia mikononi mwao. Lakini tunasema ya kwamba ilikuwa bado Samsoni hajachelewa kutimiza mpango wa Mungu. Biblia inasema hivi, Waamuzi 16 mstari 27 na 30 hadi wa 31. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akasishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akasitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumba ya baba yake wakateremka, wakamtwaa, wakamchukua, wakamzika kati ya Zora na Eshtaoli katika kiwanja cha kuzikia kwa Manoa baba yake, naye alikuwa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 20. Mtazamaji wangu, bado elewa. Samsoni ni kweli alipotoka katika mapenzi ya Mungu na akapitia mambo ambayo yalikuwa ya aibu, lakini wakati ukafika akagundua ya kwamba bado anayo nafasi ya pili. Hivyo tunajifunza ya kwamba ni lazima tujifunze kujibalance katika maisha yetu, na pia Mungu anaweza kumtumia mtu wa imani hata kama amefanya makosa mengi ya aina gani. Je, ni mambo mangapi umefeli katika maisha? Ni kweli unaweza kuwa umetoka katika ule mpango wa Mungu, nafasi iko mara nyingine. Na ni maombi yangu mtazamaji wangu, katika familia yako ujue ya kwamba unayo nafasi ya pili. Biblia imetueleza ya kwamba Samsoni katika kufa kwake, mara ile tu moja Mungu alimpa, alifanya mambo ya ajabu. Aliwamaliza wale watu, maana wote walikuwa kusherehekea, kufurahia na kushukuru Mungu wao. Lakini tunaona alichukua hiyo nafasi akatimiza mpango wa Mungu. Hayo mambo umefail, unaweza yarekebisha. Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie mtazamaji wangu, ili ujue ya kwamba bado haujachelewa, unayo nafasi nyingine mbele ya Mungu. Mungu atubariki sana na alibariki neno lake. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asanti kwa maana wewe ni Mungu ambaye unatupa nafasi tena hata baada ya kufeli katika familia zetu. Hivyo tunakuomba utusaidie, na katika mambo ambayo tumepitia tukakosea makusudi yako, tukakosea kutimiza mapenzi yako, tunaomba nafasi nyingine ili Mungu tusindi kuwa na tumaini ndani yako na watu wakashuhudie ukuu wako hata katika maisha yetu. Asante ni kwa ajili ya neno lako, tutie nguvu kupitia kwalo na lifuatilie ndani yetu ili likasindi kutubariki. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kutojua bado haujachelewa. Mtazamaji wangu, mahali ambapo upo na hilo neno ukaweza kulisikiliza, haujachelewa. Haujafika mahali ambapo unaweza kusema ya kwamba mahali ambapo nimeweza kufika hakuna kuinuka tena. Tumeweza kufundishwa juu ya Samsoni. Samsoni ni huyu aliweza kufikia wakati hata kama alikuwa ameng'olewa macho, hata kama hakuwa anaona, alifanyiwa dharau zote zile na Wafilisti. Lakini ikafikia wakati akaomba Mwenyezi Mungu na akaweza kumwambia ya kwamba ampe tu huo wakati tu kidogo tu ili akaweze kulipiza kizazi. Na Samsoni hakuweza kuona ya kwamba ni kama alifika mwisho. Zile nguvu Mungu aliweza kumbariki nazo tena. Mtazamaji wangu, kuna kuchipuka tena. Hata kama umefika wapi, unaona familia yako vile ambavyo imeweza kuyumba yumba, mahali ambapo imeweza kufikia, unaona maisha yako mahali ambapo yameweza kufikia, unaona hata yakiokotwa namna gani, unaona ya kwamba umefika mwisho na nivo na nivo. Mahali ambapo unaweza kuwa umetazama ukiwa kama ni hospitali, kama uko katika nyumba yako, maybe unatembea na wheelchair, unashikiliwa tu, unajaribu kujiangalia, unaangalia nyuma, unaona ni kama umefika mwisho. Mahali watoto wako wamefikia, unaona hawa ni hivyo na ni hivyo, wamefika mwisho. Mahali unaangalia, unaona mzee wangu, mume wangu, mahali ambapo amefikia ni hivyo na ni hivyo, hakuna kuchange. Bibi yangu mahali ambapo amefikia ni hivyo na ni hivyo, hakuna kubadilika, lakini kuna kuchipuka tena. Huyu ni Samsoni. Wafilisti hawakuona ya kwamba kama angeweza kupata ama kupokea zile nguvu ambazo alikuwa nazo mwanzoni, lakini Mungu Aliweza kumwinua tena na akaweza kumbariki na hizo nguvu. Na ukumbali usikumbali, kama vile maandiko yameweza kutuambia asubuhi ya leo, wale watu ambao Samsoni aliwaua huo wakati walikuwa ni wengi kupita wale ambao aliweza kuwaua akiwa anaona. Kuna kuchipuka tena. Usijilaani, usijione wa bure, usione maisha yako yameharibika. Hapana, kuna kuchipuka tena. Endelea na kuwa nayo matumaini, endelea na kuamini Mwenyezi Mungu, ukijua ya kwamba mahali ambapo upo, kile ambacho unapitia, kuna kuchipuka tena. Usije ukakosa kujielewa, ukawa ni yule ambaye ajui ama anaona kuchelewa na ni hivyo na ni hivyo na ni hivyo, mambo yameweza kuisha. Ninakutakia siku ya baraka. Mungu awe pamoja nawe, na Mungu aweze kukubariki, na Mungu akaweze kuchipua hayo yote ambayo yameweza kukwama, na ukaweze kuona mwanzo mpya. Bye bye.